Hapo kumbe ni wapagani wa kufa na kupona, amevutwa na likwaya tu. Sasa tunapoenda kuangalia wajibu, chukua hiyo notes yako, ufungue hapo ukurasa unaofuata. Kitoka hapo juu, tumeona hayo maandiko yanasema, lakini kuna nyajibu kuu za kila kanisa. Kuna hapo chini kuna kapicha kamechorwa kama kakigoda hivi, unakaona ambao mna hiyo notes. Hako kakigoda kanawakilisha kama kigoda kikitengenezwa vizuri cha miguu mitatu kinakaa vizuri, mtu anaweza kukaa vizuri tu, si ndio? Lakini wamama wakipika kuni, inawezekana kupika kwenye mafiga mawili, si lazima matatu? Ndio ukamilifu mzuri wa jiko, na unaweza kupika ukaivisha vizuri. Mimi naleta picha hii hapa ya kanisa, na kanisa ambalo halitakamilika katika miguu hiyo mitatu haliwezi kukamilisha utume mkuu wa Yesu Kristo. Haliwezi kukamilisha ule mduara wa juu ya karatasi yako. Haliwezi kwenda Yerusalemu, haliwezi kwenda Yuda, haliwezi kwenda Samaria, na haliwezi kuwafikia watu wa nje. Ni kanisa ambalo litakuwa haliwezi kabisa. Kama mguu mmojawapo ukikosekana kwenye sturi hiyo au kigoda hicho, huwezi kukaa. Kama jiwe moja likikosekana kwenye mafiga yako unayopikia, huwezi kupika. Ndivyo ilivyo. Hapo hiyo miguu ina majina. Juu kwa Mungu, ndani kwa kanisa, nje kwa wasioamini. Maana yake ni kwamba Mkristo wa kweli ili aweze kufanya utume mkuu wa Yesu Kristo ukamilike, anatakiwa kitu cha kwanza awe na mahusiano mazuri na Mungu. Mahusiano mazuri na Mungu, awe ameokoka, anaishi maisha ya kumpendeza Yesu Kristo, ni mwaminifu, anawapenda watu, analo tunda la Roho Mtakatifu ambalo limetajwa. Tunda la Roho ni upendo, amani, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi na mengine yale mazuri. Huyo ana ishara za kwamba ana mahusiano mazuri na Mungu. Huo mguu wa kwanza wa hiyo stuli unaonyesha Mkristo mwenye mahusiano mazuri na Mungu, maana yake anafata yale yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo ukijenga mahusiano na Mungu, unatakiwa udai mguu mwingine, unatakiwa uwe nao. Mguu wa pili ni kati ya Wakristo na Wakristo. Ukiwa na mahusiano na Wakristo wenzako kanisani, mahusiano mazuri, mtaifanya kazi ya Mungu vizuri. Mtaifanya kwa sababu mnawasiliana. Mnajua pale kuna nguvu za giza, tunatakiwa tumfungue fulani amefungwa na nguvu za vichawi, tumfungue fulani hapa ana tatizo la mapepo, tumfungue, kwa sababu mna mahusiano mazuri ninyi kwa ninyi, mnaukamilisha ule mguu mzuri. Kwa hiyo Wakristo wakiwa na mahusiano mazuri, kama ambavyo tumechanganyikana leo hapa madhehebu tofauti tofauti, ni picha nzuri ya mahusiano mazuri ya kanisa la Kristo. Hii kutengana tu madhehebu dhehebu, tusionekane ni kama tuko tofauti. Hapana, ziwe tu ni njia za watu kukutana pamoja. Nimependa hii huduma hii, niseme inaanza ni changa, lakini inaanza vizuri hapa, kwa sababu kwanza nimeona utulivu wa wanasemina, ule ushiriki, sioni watu wanaolala, naona watu wanasikiliza, hakuna mtu anayetoka toka nje. Ingekuwa watu hawazingatii hii huduma, ingekuwa sha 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 nje nje, lakini inaonyesha jinsi ambavyo hata Zaburi ya ngapi? Zaburi ya 133 mstari wa 3 inasemaje? Hebu mtu mmoja tusomee huo mstari. Hebu tusome mstari wa kwanza mpaka wa 3. Zaburi ya 133. Mpe maiki atakayesoma. Naiona hiyo dalili hapa, na tukiendeleza.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni.
Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Amina. Inapendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kuna sifa pale zimesemwa na mwandishi wa Zaburi huyu. Anasema ndugu wakikaa pamoja kwa umoja ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni. Naweza mkaelewa, msielewe hii lugha. Tungekuwa huko kwa Wayahudi huko Israeli wangeelewa. Zamani makuhani na wafalme walikuwa wanamiminiwa mafuta kichwani. Tunajua manywele marefu na madevu ya makuhani yalivyokuwa marefu, madevu marefu makubwa, madevu. Makuhani walikuwa wanatakiwa kuwa hivyo, na mavazi maalum, makanzu marefu mpaka chini. Sasa anapoitwa nabii kwenda kumimina mafuta kichwani, mafuta yanavyoshuka ni mafuta yale ya kula, yalikuwa ni mafuta ya mzeituni waliokuwa wanamiminiwa ili kutawazwa awe mfalme au awe kuhani. Yanapomiminwa hayo, amevaa yale mavazi yake ya kikuhani, makanzu, mafuta yanapomiminwa kwenye mwili, hata kama ni wewe hapo, itakaje kwenye nguo? Una madevu sasa, mwanaume hebu jipige, una madevu yako hivi umeachana, alafu kimwagiwa mafuta yakatiririka, hayo madevu yatafanyaje? Yatakuwaje? Ongea kwa sauti. Yatalowana, lakini yaliyokuwa huku yatakusanywa. Mafuta si mazito, yatalazimisha madevu kujikusanya, yatajaa. Walikuwa wanamwagiwa mafuta mengi. Hizo nguo ulizovaa zikilowana zitaukamata mwili. Kanzu ya Haruni, anatumia mfano wa kanzu ya Haruni, zinashuka mpaka upindo wa vazi lake, nguo inalowana, inaukamata mwili. Maana yake nguo zile zinaushika mwili. Yaani anatumia usemi wa Mashariki ya Kati huko kwao Wayahudi kwamba ukimwagiwa mafuta zile ndevu zinashirikiana pamoja, zinakaa pamoja, si ndio? Hazikai hivi, nguo zinaushika mwili. Kwa hiyo anatumia tu lugha hii. Kwetu lazima uieleze tu, haina maana yote kwetu, lakini kwao wanaielewa vizuri. Ni kama mafuta mazuri yashukayo, yanaposhuka yanazikusanya ndevu, yanazikusanya nywele, yanakusanya kila kitu. Tafsiri yake ni hiyo. Lakini uzuri unaotajwa hapo kwenye haya maandiko, ndugu wanapokaa pamoja, huko mahali ambako watu wako pamoja ni kama umande. Umande wote tunaufahamu, unaoshuka kutoka mlima Hermoni. Mlima Hermoni ni yule mlima mrefu ule ambao uko Mashariki ya Kati, wanauita Horebu jina jingine, au ule mlima pale katikati ya Israeli na Misri, ule mlima ambao unatiririsha maji yake mpaka juu ya vilele vidogo vidogo vya milima ile mingine. Kwa hiyo anatumia ile mifano kwa sababu ya mazingira yao kule. Ile milima iko mbali, sisi hatuwezi kuelewa, lakini anajaribu hiyo kuleta tu ili waelewe. Lakini anasema huko mahali ambako watu wana umoja, wamekaa pamoja na kupendana, ni kama mafuta mazuri, ni kama umande huo ushukao. Lakini mahali watu wamekaa pamoja ndiko Bwana ameamuru nini? Baraka zimeamuriwa na Bwana zimwagike wapi? Kwa watu wanaokaa pamoja kwa umoja. Hiyo ndiyo maana yake hapo. Tunapoangalia huu mguu wa tatu, maana yake kanisa la Kristo tunatakiwa kuwa kitu hiki kimoja. Tunatakiwa kuwa pamoja. Injili yetu ni kumtangaza Yesu Kristo kabla hajaja. Lazima watu wote tuwafanye wawe wanafunzi wa Yesu Kristo. Nikitoka mimi kwenda kuwaalika watu kuja kanisani, siwaaliki kuja kwenye kwaya nzuri ya AIC. Nawaalika kuja kusikiliza habari za Yesu. Siwaaliki kuja kwenye kanisa zuri la namna fulani, nawaalika kuja kwa ajili ya Yesu Kristo. Ili siku ile Yesu atakapokuja, atakuja kuchagua dhehebu? Hakuna. Atakuja kuchagua wateule, walioteuliwa. Sasa sisi viongozi wa makanisa, wale tunaowalea makanisani, tuwafanye kuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Tukiwafanya kuwa wafuasi wa Yesu Kristo, watatamani kukaa pamoja, watakuwa na ule umoja, watakuwa na ule upendano, ushirikiano mpaka Yesu atakapokuja. Atakapokuja Yesu atachukua kanisa ambalo halina makunyanzi, ni kanisa moja. Kwa hiyo kile kiti cha kigoda chetu, mguu wa tatu, unaonyesha mahusiano ya Wakristo na Wakristo, mahusiano mazuri.
Mguu wa tatu nje. Ili uweze kukamilisha kiti chako vizuri kikae, lazima tuwaangalie walio nje ambao hawako kanisani, ambao hawajaokoka, ambao hawajamwamini Yesu Kristo. Hao ndio sasa kazi yetu ya kuwafikia, lazima tuwafikie. Mchungaji, huwezi kuridhika na watu ulionao tu humu kanisani, na hapo kuna jirani ambaye bado hajamwamini Yesu Kristo. Hapo kuna mganga wa kienyeji anatakiwa aje hapa. Pale kuna mchawi, wanatakiwa waokoke, waletwe kanisani. Tumsubiri Yesu kwa pamoja. Lakini tukiwaruhusu kuingia na masempele yao humu, wanalivuruga kanisa. Wahudumiwe huko, waingie hapa, waendelee kulelewa na kufundishwa na kukua. Bwana Yesu asifiwe. Wasije wakawa kama ng'ombe ambaye amenunuliwa lakini ana kamba mguuni. Ana kamba mguuni, alafu anatoroka. Anakuja unasikia yuko kwenye kundi la ng'ombe wa kwako hapo. Si ni ng'ombe mgeni huyo na ana kamba mguuni. Anatembea. Si ile likamba linatimua vumbi kwenye kundi la ng'ombe wako. Lile likamba linavuruta mavumbi. Sasa piga picha, yumo humu kanisani, mchawi, mzinzi, masherati, mla rushwa, mwongo, msengenyaji. Yale anayoyafanya ni kama lile likamba, anawatimulia vumbi humu, mtakohoa sana, mtapata mafua sana, kwa sababu lile likamba ameingia nalo, anawatimulia vumbi, si anavuta linatimua vumbi. Likatwe hilo likamba. Kama ni uzinzi uachwe, kanisani sio mahali pake. Yesu anakuja. Kama ni uchawi uachwe, Yesu anakuja. Tuache hayo makando kando yote, tuwafikie walioko nje, tuwalete kwa Yesu, tukae pamoja nao. Inapendeza ndugu wateule wa Yesu Kristo, tukae pamoja kwa umoja. Au nani hapa alibatizwa kwa jina la mchungaji wake? Si wote tumebatizwa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu soma huo mstari wa juu hapo kwenye hiyo nani, inasemaje? Hiyo andiko Mathayo sura ya 28. Hebu soma kwa sauti.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Komea hapo hapo. Nataka hiyo. Mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Siku hizi kuna mafundisho kwenye madhehebu mbalimbali kwamba sisi tunabatizwa kwa jina la Yesu tu. Mtume fulani alisema kubatizwa kwa jina la Yesu. Yaani hayo ni mamichanganyiko tu ya kithiolojia ya mafundisho. Lakini kanuni iliyosemwa na Yesu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ufafanuzi wa mitume wa Yesu haukuwa na maana ya kwamba unaacha mwingine unaenda na nyingine. Sisi tunabatizwa kwa jina la Yesu tu. Sisi tunabatizwa kwa jina la Mungu tu. Sio hivyo. Ukisema hivyo unaanza kuchanganya mafundisho ya kweli ya Yesu Kristo, kwa sababu Utatu Mtakatifu hautengani hata siku hii. Utatu Mtakatifu ni kitu hiki. Siku ile Yesu anabatizwa pale kwenye mto Yordani, Utatu Mtakatifu si ulihusika? Ulihusikaje? Mchungaji, ulihusikaje Utatu Mtakatifu?
Alipobatizwa pale kwenye
Mpe mchungaji atuambie. Ehe. Sema. Sema tu kwa kujiamini mtumishi. Utatu Mtakatifu wa Mungu ulihusikaje katika ubatizo wa Yesu?
Utatu Mtakatifu ulihusika siku ile ya kubatizwa kwa Yesu. Yesu alipobatizwa, Roho Mtakatifu akashuka.
Malizia mchungaji, malizia mchungaji. Utatu Mtakatifu tu wae.
Cha kwanza Roho Mtakatifu alishuka na Mungu akazungumza pale, huyu ni mwanangu.
Safi sana. Wewe ni mchungaji. Wewe ni mchungaji. Una neno la Mungu. Umeona mchungaji alivyofafanua Utatu Mtakatifu. Kama mtumishi wa Mungu huwezi kufafanua Utatu Mtakatifu vizuri, utawachanganya Wakristo. Kama wewe Mkristo huwezi kuuelewa Utatu Mtakatifu wa Mungu ulivyo, hutaweza kukua kiroho. Kwa sababu Mungu wetu ni mmoja, anaishi katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Siku Yesu anabatizwa, mwana alibatizwa, si ndio? Alipoibuka majini, Roho alishuka kwa mfano wa yule ndege. Ndege aliposhuka, wingu likapaza sauti, huyu ndiye mwanangu mpendwa, ninapendezwa naye, msikilizeni yeye. Si utatu umehusika? Mchungaji, nakupa tano, wanasemaga vijana. Asante sana. Mafundisho mengine yalivyo madogo kwa ufupi hivyo ndiyo ambayo yamewaweka wanafunzi wetu vyuoni, wanaandaliwa kuja kulifundisha kanisa hivi kujua. Bahati mbaya wachungaji, wahubiri, watumishi wanapotoka huko anakuja kuanza biashara zingine. Anaona kufundisha tu sasa hapa hakuna mshiko sana. Kwa sababu kama mimi hivi ninavyofundisha hapa kipole pole kimya kimya hivi, likawekwa sonzo hapo sasa tumtegemeze mtumishi, hawatokagi na kitu wa staili yangu. Kweli si kweli watumishi? Hawatokagi na kitu. Paka nimechemuka, koti imeruka, imekuwa namna, jasho limetoka na nimepata na likitambaa, nimefanya namna gani namna gani. Utasikia watu wanaanza kutoka, wanaruka, wanatupa noti hapo. Kwa sababu gani? Watu wanachemka chemka hapa moyoni kwa sababu ya nini? Tusiwekeze huko tu sana. Hata kwa hii ya kimya kimya, nikuambie kitu. Siku moja Nabii Eliya alikuwa anatafutwa na Yezebeli. Yezebeli alikuwa ni mke wa mfalme Ahabu ambaye alikuwa ametawala kipindi cha zamani sana. Alikuwa anawatesa manabii wa Israeli. Huyo Yezebeli alikuwa ni malkia mke wa mfalme Ahabu. Sasa alikuwa anawatesa, anawaua manabii kwa sababu alikuwa anatabiri maneno yanayotoka kwa Mungu, anayasema na watu wanasamehewa maovu. Lakini wakitabiria mabaya kwamba Mungu amesema hili litatokea baya, wale wafalme wanakasirika. Ahabu na mke wake Yezebeli walikuwa wanakasirika sana. Sasa Yezebeli akaamua kuchukua majeshi, huyo mwanamke akawashambulia manabii wa kweli wa Mungu, akaua manabii mamia wengi. Sasa Eliya akakimbia, amechoka, akakimbia kwenda kujificha. Amechoka sana, amekata tamaa. Akafika kwenye mto, Biblia inasema kwenye mto Kerithi, akajificha pale, amechoka, jua kali, amechoka, anaanza kumwomba Mungu, naomba uniue, sitaki kuuawa na yule mama, naomba wewe uniue. Tazama, amewaua manabii wako wote, ameshawaua hapa Israeli, nimebaki mimi peke yangu. Anaomba, naomba uniue hapa, nife hapa jangwani. Alisikia sauti ndogo ya upole ya mbali sana, sio ya kishindo cha kimungu. Mungu akasimwambiaje Eliya kwa sauti ya upole tu kwamba Eliya, Eliya, mtumishi wangu, usiogope, amka. Bado nimejisazia manabii wengi ambao Yezebeli hajawaua, nimewaficha, hauko peke yako, ila wewe una kazi ngumu kubwa. Amka hapo, ule, unywe maji, uanze safari. Safari yako ni ngumu na ni ndefu, ina mambo mengi unayotakiwa kuyafanya. Hiyo Eliya, inuka. Baada ya Eliya kusikia hiyo sauti ya upole ya Mungu, akapata nguvu, akainuka. Alipoinuka macho anaangalia kunguru anapita, akadondosha nini? Wasomaji wa Biblia, mkate. Eliya akaokota, akala. Mungu anaweza kumhudumia mtumishi wake hata kwa sauti ya upole ya chini, anaweza kuwahudumia watu. Eliya akasikia sauti kwa mbali, akatiwa nguvu, akanyanyuka, akala, akanywa maji kwenye mto, akaanza safari ya kwenda kufanya kazi ya Mungu. Najaribu kujitetea jamani, sauti ndogo pia ina nini? Ina mshindo wake fulani. Na hapa kama utasikia hiyo sauti ndogo, sauti ndogo huwa ni ngumu sana kuisikia, lakini ukitulia, ukiisikia ni hatari sana hiyo sauti. Na ni rahisi sana kuipuuza kwa sababu ni ndogo, haikutetemeshi tetemeshi, haikushitui shitui, haikupi msisimuko fulani, lakini ukiisikia ukatulia, utastukia, ah, wow, kumbe hapo moyoni unaanza kusikia, I see, kweli kweli kweli. Si mnaelewa ninavyozungumza jamani? Nizoeeni kwa staili yangu hizi siku mbili. Bwana asifiwe. Lakini moto pia upo. Moto upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu ametupa staili zote kulihudumia kanisa lake. Haleluya. Haleluya. Kanisa tuzipokee zote.
Tuwe na mahusiano na Mungu, tuwe na mahusiano sisi kwa sisi, na tuwe na mahusiano ya kuwaendea wale wengine walioko nje hawajamwamini Yesu Kristo, tuwalete. Kigoda chetu kitakamilika. Kama utang'ang'ania kubaki na Mungu, Biblia inakukataa. Sema mimi na Mungu tu. Biblia inasema utasemaje wewe unampenda Mungu na wakati humpendi ndugu yako? Utasemaje wewe una mahusiano na Mkristo mwenzako tu na ili hali yule anakufa dhambini? Kumbe usipokamilisha hii miguu mitatu bado hujafanya kitu chochote. Sasa ni jambo zuri la kujipima kila mmoja. Je, nina mahusiano mimi na Mungu? Nina mahusiano na kanisa wenzangu? Nina mahusiano na watu ambao hawajamwamini Yesu Kristo? Waje kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitiwa hicho. Mishonari nimeshajibu. Mishonari ni nani? Ni mtu anayevuka mipaka anakwenda nchi nyingine, au anaenda kwenye kabila jingine, anaenda na injili ya Yesu Kristo, anawafanya wale watu wawe wafuasi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo umishonari na mishonari. Umishonari ndiyo kazi yenyewe. Umishonari ni mtume wa sasa. Mishonari ni mtume wa sasa. Kwa maana yake ni kwamba tunachukua maandiko matakatifu ya mitume wa Yesu Kristo wale 12 na sisi tunayavaa kama mishonari. Unaenda kuwa mtume wa sasa, sio wa kuona kwa macho, ni wa kuamini rohoni. Sio wa kutembea na Yesu, ni wa kuamini moyoni. Sio wa kumshika shika Yesu, ni wa imani. Kama wewe unaiamini Biblia na unachukua yaliyoko kwenye Biblia kuwapelekea ambao hawajaisikia, wewe ni mtume wa sasa. Sasa linganisha, ngoja nitaje majina tu machache jamani, kama mtanisamehe. Jilinganishe sasa, mlinganishe Mwamposa na mishonari. Mwamposa na mishonari ambaye nimekupa picha yake hapo. Wanakutana mahali fulani. Si mnamfahamu Mwamposa? Huku kweli huku hafikagi. Mnamsikiaga kwenye TV na redio, si ndio? Anakuja na miujiza na matukio ya ajabu. Na biashara kubwa kubwa nzuri. Lakini hajawahi kwenda kijijini, hajawahi kwenda mazingira magumu kwa sababu kule hakuna nini? Kwa nani watakuja kununua maji yako? Watu wana visima vyao huko, waje wanunue maji yako. Kwa hiyo hakuna namna ya kuja yeye huku. Lakini subirini mji ukue, watainuka tu. Huu mji ni mzuri, utakapokuwa huku watanyoka tu, watakuja kwa sababu wanajua sasa na mabenki yamefunguliwa na nini kipo huku, mzunguko wa biashara ni mkubwa, nini na nini, watakuja tu kuzitafuta hizo. Na bahati mbaya sana Wakristo ndio wanakuwa wa kwanza kuzipeleka. Anaacha kumhudumia mchungaji wake pale, anakimbia kupeleka kule. Anakuja huyo baba anawadanganya danganya hapo, anawapa na namba yake ya M-Pesa. Waumini mnarusha tu M-Pesa hapo, zinaliwa tu, zinapigwa pigwa, na wewe unabaki juani hivyo hivyo. Mchungaji wako atapata nafasi ya kukubariki? Hatapata, kwa sababu zile ambazo Mungu amekupa kwa maombi ya mchungaji wako, wewe unazipeperusha, zinaenda kwa watu walaji wengine, hazitafanya kazi. Na unajua, kwa mfano zaka, Wakristo, zaka, mahali pa kubarikiwa na Mungu kwenye kutoa zaka. Zaka ni fungu ambalo Mungu alianzisha mwenyewe. Zamani kulikuwa na matoleo mengine, kondoo, mbuzi, njiwa, nini, walikuwa wanatoa, zingine zinateketezwa kwa moto, walikuwa wanafanya hivyo. Lakini Mungu aliandaa akapitisha toleo la zaka. Ni toleo maalum sana kwa ajili ya daraja la kikuhani. Daraja la kikuhani tunaijua? Daraja la kikuhani ni daraja la kichungaji, mchungaji ambaye ni kiongozi wako hapo kanisani, ndiye anasimamia kundi daraja la kikuhani. Kwa sababu kazi ya makuhani zamani, kipindi cha Agano la Kale, walikuwa wanaleta maombi kwa Mungu kwa ajili ya watu wao na Mungu anawabariki. Sasa kuhani ambaye ni mchungaji wako hapo kanisani, anapoomba usiku na mchana kwa ajili yako, kwa ajili ya kazi ya Mungu hapo, anapofanya kazi kwa bidii, ana masharti amepewa na Mungu. Anatakiwa awahudumie Wajane anatakiwa, wajane kweli kweli, lakini ambao hawana mpango wa kuolewa tena. Wajane ni mtu aliyefiwa, si tunajua, awahudumie yatima. Yatima tunawajua hawana wazazi, awahudumie maskini. Kwa hiyo kuhani mwenyewe, mjane, yatima na maskini, si ndio? Kwa hiyo hili ni daraja la kikuhani linaitwa. Mchungaji anatakiwa kulilinda hilo daraja lake. Na sasa Wakristo, unapoleta zaka kamili ghalani, kama inavyosema katika Malaki, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwangu. Mungu ana maana ya kwamba Mungu anataka awahudumie watu wake kupitia mchungaji ambaye Mungu amemweka kwenye kanisa hilo. Mungu anataka awahudumie watu wake, maskini, yatima na wajane. Sasa unaleta matoleo, mapato yako yote yanapofika hapo nyumbani mwa Bwana, kuhani anapaswa akabidhiwe hilo fungu. Atapata sehemu yake hapo. Yeye kuhani atachukua sehemu, atapeleka kwa wajane walioko kanisani kwake. Atachukua sehemu, atawapa yatima walioko kanisani kwake, na masikini ambao anawajua wako, atawahudumia. Hilo ni daraja la Mungu alilichagua mwenyewe. Lakini bahati mbaya kubwa iliyopo, Wakristo wa siku hizi hatutoi zaka. Hatuko tayari kutoa zaka. Ndiyo maana tangu zamani, ndiyo maana Nabii Malaki alilalamika, akawasilisha ujumbe. Mungu analalamika, anasema hamtoi zaka, kwa hiyo leteni zaka kamili. Bwana anasema. Si mnafahamu maneno ya Malaki? Malaki sura ya ngapi kweli? Sura ya 3. Leteni zaka kamili ghalani mwangu. Mungu anazidai zaka. Zaka kamili unajua ikoje? Nikupeleke sasa hapa ni pagumu. Bado nazungumza kwa ajili ya shughuli kazi hii ya utume. Mkristo unatakiwa kuwa mwana mahesabu. Zamani sana katika Israeli, taifa la Israeli liliundwa na makabila 12. Na makabila hayo 12 ni familia ya baba huyu mmoja ambaye ni nani? Yakobo. Kwa hiyo wale watoto wake wale 12 wa kiume, maana alizaliwa na wa kike aliitwa Dina, habari zake ziliishia mahali fulani. Wale watoto wa kiume Mungu akawapitisha wawe ni makabila 12 ya Israeli. Lakini wakati wa mgawanyo wa nchi yaligawiwa makabila 11. Yaani watoto 11, nchi ikagawiwa mikoa hivyo. Lakini mtoto mmoja aliyeitwa Lawi hakupewa ardhi. Maana yake Lawi lilikuwa ni daraja la kikuhani. Maana yake wakizaliwa kutoka kwa Lawi, watoto wote wa familia ya Lawi, ukoo wake mzima, walitakiwa watunzwe na matoleo ya Waisraeli wengine wote. Ndiyo maana makuhani walikuwa wanapatikana kutoka kwenye kabila la Lawi. Kwa hiyo kabila la Lawi ni la kikuhani. Kwa hiyo mfano tuseme hawa ni Waisraeli, hawa huku nyie ni Walawi. Mnapozaa watoto huku, kila mmoja, hizi familia nazo zinazaa watoto huku. Maana yake kila familia huku inatakiwa ichukue mtoto mmoja wa Kilawi na kuishi naye nyumbani kwake. Huku wote mjae wote Mlawi huyu. Na kazi ya Mlawi hapo nyumbani, maana hii ni daraja la kikuhani, nyie ni Israeli wote. Kazi ya Mlawi hapo nyumbani kwako ni kupokea matoleo yote yanayotakiwa kupelekwa kwa kuhani mkuu hekaluni, ili ikatolewe zaka, ikatolewe sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Maana yake yule Mlawi anapokuwa hapo nyumbani kwako, umtunze kwa mavazi, chakula, na apokee sadaka zako zote, aziwasilishe wapi? Hekaluni kwa kuhani mkuu ambaye anatokea. Hawa kazi yao ni huduma za hekalu, ni huduma za kuliombea taifa la Israeli, ni huduma za kuliombea taifa la Mungu. Kwa hiyo hili taifa likifanya kwa uaminifu kumtolea Mungu, kwa hiyo wahitaji wote walioko huku, vinavyotolewa huku vinarudi tena kwa utaratibu mwingine. Maana yake kanisa leo likifanya kwa uaminifu kutoa kwa ajili ya kuhani mchungaji, mchungaji atapata chakula cha kutosha, Hatahangaika, lakini ataliwezesha kundi la wahitaji ndani ya jamii hii. Yeye atakuwa na orodha ya wajane kweli kweli, wametajwa hata na umri wao kwenye Biblia. Yeye atakuwa na orodha ya yatima wote walioko mtaani kwake. Atakuwa na orodha ya maskini na wageni ambao hawana pa kula chakula, wanakwenda pale. Na yeye kazi yake kuhani huyo ahakikishe usalama wa roho na maisha yao. Na nyie hapa sasa kama Waisraeli mnakuwa waaminifu kumtunza huyo kuhani, ndiyo muombeaji wenu hapo nyumbani, maana ni mtoto wa kikuhani, lakini ndiyo muombeaji wenu hapo. Na sasa kazi ngumu ambayo ilikuwa inafanyika ambayo leo sisi hatuiwezi, mnalima mashamba yenu, mnafuga kila kitu, mnakuwa nacho, mnatajirika, mnakuwa na hivyo vitu. Sasa kila baada ya wakati fulani, kuhani ambaye yuko hapo, Mlawi ambaye yuko hapo, anakuambia ehe, wewe sasa ndio jukumu lako. Unamwambia Mlawi, mwana wa kikuhani, niambie ghala langu ndio hili hapa, mifugo yangu ndio hii hapa, kwa mwaka huu nikimeongezeka hiki, naomba unikadirie ni kiasi gani natakiwa kumtolea Bwana. Sio wewe sasa. Mlawi ambaye yuko nyumbani kwako ndiye anachukua jukumu la kufanya mahesabu. Akifanya hiyo, anakuambia wewe, hapo una kondoo 100 unatakiwa utoe kadhaa. Hapo una magunia kadhaa ya ngano utoe hiki hapa. Hapo una mbuzi, hapa una kuku, hapo utoe kiasi hiki. Na wewe bila kubisha, ingia toa hivyo, vinapelekwa na huyo Mlawi kwa kuhani mkuu. Si mnaelewa sasa zaka? Zaka sio matumizi yako nyumbani, ni toleo la Mungu. Kama leo hutatoa zaka kwa mchungaji, mchungaji hataweza kuwahudumia hayo makundi ambayo Mungu mwenyewe alisema mimi ni mume wa wajane. Mungu akisema mume wa wajane, anakuwa anashuka huku kutembelea wajane? Hakuna. Alikuwa anamaanisha nini? Kanisa shika zamu. Maana si ni kanisa la Mungu, ni zamu yako kama kanisa. Anaposema mimi ni baba wa yatima, ni yeye anashuka huku kununua madaftari ya watoto, kununua kaptula na kadhalika. Kanisa shika zamu, maana yake toa zaka kikamilifu. Kuhani yupo aipokee. Na watu wa maskini ambao wako duni, huko njiani wakuta watu wanaombaomba, naomba msaada, ni walemavu, tunawapitaga tu, tunakwenda tu. Mungu anatupima ni watu wake Mungu, tukitoa kwa uaminifu. Leo sisi hatuna familia za kikuhani majumbani kwetu. Maana yake mimi sasa ni mchungaji. Watoto wangu wote nisingepaswa kulima mashamba, nisingepaswa kwa sababu sina ardhi, sikupewa, sina urithi wa ardhi. Maana yake nitazamwe na kanisa ambalo naliongoza, linihudumie. Likanihudumia mimi peke yangu, wao ni wengi, halaiki hii yote kubwa, nitapungukiwa chochote? Kwanza nitakuwa tajiri na nitakuwa na nafasi ya kuwahudumia wahitaji walioko kwenye kundi langu. Halafu sasa machozi ya yatima na wajane na maskini hayataonekana mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Na Mungu atalibariki kanisa ambalo limetoa. Utastukia tu familia zenu zinafanya nini? Zinaanza kunawiri. Kwa sababu gani? Mmeugusa moyo wa Mungu. Kuhani amepelekea hao wahitaji. Lakini leo machozi ya wajane ambaye akigeuka huku na huku hamuoni mwenza wake, hayupo, hayupo duniani. Huzuni inazidi, anaumia. Huzuni yake, machozi yake yanatiririka mbele za Mungu. Mungu anafurahia? Analitazamaje kanisa? Mnaniibia zaka na dhabihu. Mungu hajisikii vizuri anapowaona wale watoto yatima wana huzuni, wana mashaka, hawana baba wa kuwanunulia penseli, hawana wanashangaa wakiona watoto wa majirani wanapendeza vizuri. Watoto wanajisikia huzuni. Siku moja nikiwa ninatumika kule Dar es Salaam Kigamboni, mimi napenda huduma ya watoto pia, ni mwalimu wa watoto. Tuna nusu saa. Nikiteremka kule baharini, nikifika pale Kigamboni, sehemu zile za bichi bichi, Kigamboni watu wanapapenda sana kwa sababu pale kuna ule mwambao wa bahari. Ukiangalia upande wa pale ng'ambo ya bahari ni Ikulu pale, Ikulu wanaita Ikulu ya Magogoni pale kwa Samia pale. Hapa basi ni bichi nzuri upande wa Kigamboni huku. Watu wanakuja kutoka huko ndani ndani, wanakuja hapo bichi kufurahia pale baharini, upepo wa bahari vizuri, kwenye mchanga mzuri pale.
Sasa kunakuwa na matukio ya siku kadha wa kadha, hawa matajiri wenye mali zao na watoto wanakuja siku za sikukuu, wanazijua. Sasa siku natembea pale, nimefika kakuta watoto na matajiri wanaogelea kule baharini, lakini wale watoto yatima ambao ni wa mtaani tunawaita, wako kando kando na wenyewe humo wanacheza cheza, humo wanazunguka zunguka. Sasa mimi nikafika, ilikuwa ni desturi yangu kuwatembelea tu kila wakati. Kafika kawakuta hawa watoto wamekusanyika, walikuwa watoto kama wanane ka kikundi na wengine vikundi vikundi vya watoto. Sasa wale watoto wa mitaani wale wa maskini nikafika na mimi nikachuchumaa hapo, wakatimuka kukimbia, wakaogopa kwamba ni watu wa jiji wanakuja kuwakamata watoto wazurulaji. Nikamwambia hapana, mimi ni rafiki wa watoto. Nikatoa pipi kawagawia, ndio wakarudi wakafanya nini, maana nilienda nazo, najua namna ya mbinu ya kuwateka. Nikakaa nao, kakaa kwenye mchanga, tukaanza kuzungumza. Na sikuvaa nguo za nani, nilikuwa nimevaa ya mapicha picha ya kitoto toto, t-shirt namna hii, niende kitoto kitoto. Basi ili wapate watu, nenda kwa staili yao. Tunajifunza umisheni, nenda kama walivyo. Kaka watoto wakaja, tukaanza story, tukapiga story, hey, vipi kulikoni hapa? Sisi tuko hapa leo ni siku ya sikukuu, tunasubiri mabosi na watoto wa mabosi wakibakiza bakiza makombo makombo, na sisi tunaenda kufanya nini? Tunaenda kula. Nikaanza kusikia machozi moyoni. Kwani wewe ni nani? Nikaanza kuwauliza tusichana na tuvulana, kwani nyumbani kwenu ni wapi? Kila mtoto akaanza kujieleza, mimi nimetokea Mwanza, mama yangu alinipiga, ni mama wa kambo, alinipiga na aliponipiga alinichoma na mamoto. Unaona watoto hawana haya, nafunua, unaona alinichoma choma na mamoto, wazazi wangu walikufa. Unaona? Kwa hiyo na mimi nikakimbia, nikaingia kwenye basi. Kwenye basi hawakujua, niliingia chini kabisa ya kiti huko, nikajikunja huko kabisa mdogo, hawakuniona. Gari ikasafiri ikasafiri, sijui tulifika mpaka wapi sipajui. Wakanigundua niko humo chini wa maabiria wengine, chini kwenye viti vya nyuma kule kama buti. Wakanitoa, na huyu mtoto ni wa wapi? Umetokea wapi? Nikamwambia mimi nimetokea Mwanza. Kwa nani? Mtoto akakataa kusema. Akasema mimi nikakataa kuambia. Nikawaonyesha tu mama wa kambo alinifanyia hivi na hivi. Na sasa unaenda wapi? Mimi naenda Dar es Salaam. Kuna watoto huko ambao wanafanana na maisha kama yangu, wanaishi huko, wana furaha. Unaona hizo habari? Mtoto anaondoka nyumbani kwa mama wa kambo. Wamama mko hapa? Kuna maumivu makali yanafika kwa Mungu kwa sababu ya watoto ambao hukuwazaa wewe. Wahurumie tu. Nilipewa stori nyingi sana na watoto pale. Mimi nimetoka Kigoma, naona ni mimi, kila mtoto na stori zake za kusikitisha. Yatima wapo, lakini wapo wengine wakorofi tu, walitoroka nyumbani namna hiyo. Kila mtoto akaeleza. Basi baadaye sasa wale mabosi wanaondoka, watoto wale wanaanza kwenda kugombania yale manini. Kaendelea kuwafuatilia kuwafuatilia, lakini unaona wale watoto wamevaa nguo nzuri nzuri wanaondoka sasa. Hawa watoto wetu tunawaita wa mtaani, hebu piga picha mbele za Mungu. Hawa watoto Mungu anasikiaje? Kanisa halipo. Kwa nini kanisa lipo linawaacha watoto wanaondoka na kwenda mjini? Kwa nini kanisa leo lisionyeshe upendo wa kuwakusanya hata watoto? Mimi nilijaribu, kipeke yako huwezi. Nilijaribu, nilikuwa na huduma moja ambayo nilikuwa nashirikiana na shirika moja, walikuwa wanaleta na zawadi za kugawia na watoto na nini na masomo na Biblia, inaitwa shirika la Christmas Operation Child. Uliwahi kulisikia? OCC. Nilikuwa alikuwahi kufika. Nilikuwa nikaanzisha, mimi nikapata hizo zawadi zikatoka nje ya nchi, Biblia na nini. Nikaenda pale feri ya Magogoni, pale feri Pantoni inapovuka Kigamboni na kwenda mjini kati pale. Watoto nikawaita wakaja, nikapeleka maboksi ya zawadi na tulikuwa tumejiandaa vizuri na chakula, kununua vyakula vikaletwa pale, kila mmoja na kanani, tukala. Nikaanza kuwagawia Biblia na kuwafundisha na nini, wakafurahi sana watoto wengi wengi wengi. Nikaanza harakati za kutafuta pale, alikuwa mkuu wa mkoa Makonda wakati huo. Nikaanza kutafuta harakati kwamba tupate namna ya kupata hata jumba lolote serikali tusaidie hapo katikati ya mji, Tuwe tunapeleka huduma kama kanisa. Ukaja uhamisho, nikahamishwa na AIC. Moyo wangu ulikuwa kwa watoto. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama kausingizi kanakuteka, simama, usipitwe na vitu fulani. Ninaona kuna kausingizi fulani kanakuja. Shetani anaweza kukuibia usipokee kitu, anakupa kausingizi fulani. Hii usiisikie kwa sababu utaamka, utapona. Ukijisahau tu shetani anafanya kazi hiyo. Unaweza kusimama tu pembeni pale, kuna kaupepo upepo kakakupungia basi. Tunaelekea, tuna nusu saa tu hapa kidogo, hata inaelekea mwisho. Najaribu kuwasilisha kuleta kwamba toleo lako la zaka ukilitoa kikamilifu, kuhani atapata na cha kuwahudumia wengine. Kwanza ataileta orodha mbele ya kanisa. Kanisani kwetu tuna wajane mfano 6. Na kwa mujibu wa Biblia wameshafikisha umri unaotakiwa. Na kwa sasa hawana mpango wa kuolewa tena. Kanisa mkitoa zaka kamili, tutapata namna ya kuwahudumia, hawatakosa hata kasukari. Sasa nikwambie, maombi ya mjane mbele za Mungu ni moto. Kwa sababu ataomba akikumbuka mume wangu, anamkumbuka mume wake. Angekuwepo kanisa lisingenisumbukia. Lakini sasa kanisa linanisumbukia. Bwana, likumbuke kanisa, mkumbuke mama fulani, mkumbuke baba, kumbuka kanisa. Maombi hayo kwa Mungu yanakwenda kama mshale, na Bwana anamwaga baraka, kwa sababu ni ya muhitaji. Kwa sababu kuhani ameyapokea, ameyapeleka kwa uaminifu. Ni ya muhitaji ambaye Mungu alianzisha toleo hili kwamba mimi ni mume wa wajane. Kanisa, una wajibu. Kwani hizi mali tulizo nazo ni za kwetu? Mungu anasema wewe ni wa kwake na mali ulizo nazo ni za kwake. Una haja ya kuzing'ang'ania? Anaelekeza fata utaratibu. Watoto wataenda shule na madaftari kwa sababu kuhani yupo, kanisa limefanya kitu. Katoto kanacheza, kanafurahi huko, hakajui zinatoka wapi, kanajua zimeletwa na mchungaji. Kuhani anaomba, Bwana bariki kanisa ambalo limemgusa mtoto huyu. Maombi hayo ni mshale wa moja kwa moja mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu mbinguni. Kanisa linabarikiwa, linajaa. Amekuja mgeni hapo kanisani, hana pa kwenda, namna gani, njaa, changamoto, anahudumiwa. Kuhani anatoa huduma. Maana yake tukileta chakula cha kutosha ghalani, tutaugusa moyo wa Mungu. Nani ni mwaminifu wa kumtolea Mungu? Kila mmoja anajijua. Ninazo chache mno, njaa mno, shida na nini na nini. Na Mungu naye anapiga macho pembeni, anakuacha hivyo. Unaogelea kwenye taabu yako. Uguse moyo wa Mungu. Uguse moyo wa Mungu. Ukifanya hivyo, hata injili, hata umishonari utakwenda kwa matoleo yako. Mishonari anatakiwa awe mwaminifu, anatakiwa awe ni mtu aliyeokoka, ajitenge na dhambi, lakini Biblia, neno la Mungu liwe na mamlaka juu yake. Mishonari anatakiwa neno la Mungu liwe na mamlaka juu yake, sio kitu kingine. Alitii neno la Mungu. Alitii neno la Mungu. Mishonari, kanisa lina wajibu wa kufanya kazi ya umishonari leo, kuandaa wamishonari na kuwatuma. Hatutapita moja baada ya nyingine. Hii ni notes ya kufundisha ndani ya miezi hata 6. Lakini leo tuna siku moja mbili tu. Mimi narukaruka tu, nachukua ya muhimu na kupa. Hii ni faida kwako pia, utaenda kusoma. Sura ya 5, ukurasa wa 5, hebu nenda ukurasa wa 5 wenye hiyo karatasi. Kanisa la Afrika limeshindwa kufanya umishonari kwa bidii kwa sababu gani? Sababu ya kwanza, kanisa la Afrika limezoea kupata matokeo ya matunda ya wamishonari waliotoka ng'ambo zamani. Kwa hiyo limeshindwa kujiona kuwa mtendaji, bali linategemea tu kuendelea kutendewa. Huu sio wakati wenyewe. Zamani wamishonari walipokuwa wamekuja wale wazungu huku kwetu, huku Bariadi, Majahida, walipokuwa wanakuja, walikuja na kila kitu: madawa, manguo, maziwa ya unga, mafuta ya kula, chakula, kila kitu. Watu wanagawiwa, likijiji wanagawiwa. Kanisani watu wanajaa wakitegemea nini?
Walikuja na mtindo huo, manguo yalikuwa yanaletwa, hakuna kuhangaika kutafuta hela kwenda kununua nguo au nini na nini, yalikuwepo. Wamishonari walikuwa wanaleta. Unasafiri, unatoka labda kijijini Majahidi unaenda Bariadi kule mjini au kijiji fulani, wakikukuta wako na magari, mnabebwa mnapelekwa, na kwa kurudi mnawasubiri kama mnabebwa mnarudishwa. Yaani ilikuwa ni amani, furaha. Kwa hiyo mpaka sisi wamekuja kuondoka wamishonari kustaafu na kuanza kurudi kwao na kuachiwa maeneo yetu, tulikuwa tumebweteka kusubiri vya kupewa tu, hatujui namna ya kuvipata. Kwa hiyo wameondoka, wameenda. Sasa wale watumishi waliolipokea kanisa letu kuanza kazi hawakujua namna gani hivyo vitu vilikuwa vinapatikana. Kumbe wale wazungu kule kwao, yale makanisa ya kwao kule, madhehebu yote walikuwa na ushirikiano, wanachanga vitu, fedha, nini, wanampa huyo mishonari anayekuja huku, hakosi chochote. Akija huku anagawia tu, anagawia. Kumbe walichokosea ni hiki, hawakutuandaa, hawakuandaa wale waliopokea kanisa, hawakuandaa kwamba mna wajibu kila familia kutoa michango kwa ajili ya watumishi wengine. Kwa hiyo ndio maana sisi tumezoea tu tuzoee kuletewa tu. Ndio maana mimi nikitaka kuja huku lazima nifanye nini? Nihangaike. Naona? Kwa sababu huku pengine na wao maisha ni ya kufanya nini? Ya kuhitaji. Kwa nini hatukuandaliwa kutoa kwa Mungu ili Mungu atubariki tuweze kuwabariki wengine? Kwa hiyo tunang'ang'ania kidogo tulicho nacho kitaisha, kwa sababu hatukufunguliwa kuvitumia vile tulivyo navyo tangu zamani, tunaona tutaishiwa. Kumbe Mungu anasema nijaribuni. Malaki anasemaje? Nijaribuni muone. Nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha. Hiyo nani mwenye imani ya namna hiyo ya kujaribu? Nani mwenye imani hiyo? Tulivyoachwa na wazungu ni ngumu, inakuwa ni ngumu. Nina ng'ombe watatu nyumbani au mmoja au kambuzi. Nijaribu kunitolea huyo ng'ombe wako. Nipe huyo ng'ombe wako, mimi Mungu, nipe huyo uone. Kwa hiyo unafungua ng'ombe wako, unampeleka, unampeleka, unarudi unakaa nyumbani. Watu wanaanza kukucheka. Umeliwa, umepigwa, kachungaji kameshakula. Vipi imani yako? Na wewe unaanza, aise, yaliwa ya ajabu hii. Ya ajabu hii ng'ombe yangu. Lakini Mungu bado neno lake linasema nijaribuni muone. Hapo utakuja kushangaa kwa wakati wa ajabu. Na watu watashangaa, wataachama midomo. Ah, alitoaga ng'ombe moja. Anapata wapi? Wataanza kukuita wewe ni Freemason. Wataanza kukuambia wewe ni Freemason. Kumbe mvua imeanza sasa kwa wakati wake. Mungu ameanza kuleta. Sasa hapa imani ndio huwa pagumu kwetu sisi kufika hapo. Lakini anza kidogo kidogo basi kuiandaa imani yako kumtolea Mungu ili watumishi wa Mungu wapeleke injili. Leo hapa tuna vijiji vingapi hapa ambavyo pengine havina makanisa? Baba Askofu yuko hapa, natakiwa afungue matawi mahali mahali fulani, lakini pesa ni changamoto. Hapa ana ujenzi hapa, lakini ili aende na wapi na wapi ambako hakuna kanisa, zinahitajika zitoke kwenu nyinyi kanisa kumwezesha. Mjaribu Bwana, mjaribu Mungu, mjaribuni Mungu, mjaribu tu Mungu. Wakati mwingine ifanye kama unajitoa ufahamu, lakini na Roho Mtakatifu. Ingia kanisani hapo, angalia hili kanisa hapa bado nini, hapa bado nini, bado hapa tiles, hapa. Panga wewe na familia yako namna gani utafanya. Tiles ngapi? Wewe siri yako na Mungu. Siku moja tembelea mtumishi wa Mungu, mwambie nitakuwa na boksi 5 za tiles. Mimi na mifuko 3 ya simenti. Ndio kumjaribu Bwana kwa mali zako. Mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitajazwa kwa wingi. Si tunalima, Mungu anatupa jamani. Mungu anatupa, tunalima tunapata. Katika gunia 10 kiuhalisia la kitu chochote, la 10 ni la Mungu.
Nani huwa anatoa? Nani huwa anatoa? Unatoa? Vipi yakipatikana magunia 100 Mungu amekupa? Utakata hayo 10? Utakata hayo 10? Tayari umeanza kusheki, si ndio? Twende huko serikalini huko, kama mshahara hapa kamilioni au kalaki 7 au kalaki 6, kalaki 5, 50 niitoe kanisani kila mwezi. Simtikisiko huo. Ninasema tu kila ambacho Biblia inasema, lakini ipime imani yako na mwitikio wako kwa Mungu. Lengo lako uguse moyo wa Mungu. Napata vikaranga vyako hapo debe mbili mama hapo. Na unasema nataka safari hii na mimi nitoke hizi karanga nifanyie mambo nitoke kwa namna fulani. Mchungaji naye amekazana, lete kati ya vile ulivyobarikiwa na Mungu, lete kinachotakiwa. Inakuwaje hapo? Hujanunua nguo ya shule ya mtoto, bado viatu vyako vinaisha, hujapata hiki na hiki, kadebe kameshaisha. Mbegu za mwaka kesho na kujua mwanani, unazing'ang'ania za Mungu. Ndio maana Mungu anatuacha hivyo hivyo, tunabaki na maisha ya namna gani? Yale yale ya chini. Alafu wengine tukiona wanajenga wanapaua vizuri, alafu tunasema wale ni Freemason wale. Kumbe Bwana wanampa Mungu. Kwani baraka zinaletwa na Freemason? Ni za Mungu. Wa Freemason wanajulikana tu. Kanisa niwatie moyo. Ukitoa mali zako, wachungaji wa makanisa yenu watafungua makanisa kwingine. Hebu jitumeni sasa kuhakikisha kwamba lazima vijiji vyote huku vijae makanisa. Na hii huduma iliyoanza hapa, kama tuseme mfano likaanza darasa la kudumu hapa, watu wafundishwe kutoka miongoni mwenu hapa hapa, wasikie wito wa kusoma neno la Mungu, chuo cha Biblia hapa hapa, wasomeshwe hapa hapa kwenye makanisa hapa hapa, watumwe. Kila mchungaji analeta watu wake, wafundishwe, wasome, halafu muwawezeshe. Kuna vijiji gani na gani nyinyi ni wenyeji mnajua wapi na wapi kanisa halijaandaliwa, halijafunguliwa. Unaenda kufungua huko. Unapokwenda kufungua huko na kanisa linakusimamia ukiwa huko, unakuwa unaleta taarifa kwenye kanisa kwamba jamani, mimi nimefaulu sasa, nimeshafikisha labda makanisa mawili nimefungua huko. Sasa kazi zimekuwa nyingi, maana pale mimi kanisa limekuwa, wamefika watu 20, siwezi kuhudumia huko na hapa kwa sababu mimi ndio nimeelimishwa. Ninaomba tena mtengeneze mpango tupeleke mahali fulani, kuna waumini wako kule, tuanzishe kule. Mpango huu ukifanywa na kanisa, injili itakwenda kila mahali, tutaufikia ulimwengu. Yerusalemu yetu tutaifikia. Yerusalemu yako mtu wa Nkoma ni Nkoma yote, uilete kwa Yesu. Mkawa na ajenda ya kusema Nkoma yote kwa Yesu, mpaka ikifika 2030 Nkoma yote, watu wote wawe kwa Yesu. Hakutamea misikiti huko. Machifu na waganga wa kienyeji watapwaya, kwa sababu kila kona itakuwa ni moto. Watumishi wameandaliwa, wanatii agizo la Yesu, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatize, wafundisheni kushika yote niliyowaamuru. Sio niliyowaambia lele mama, niliyowaamuru. Kuamuru si ni amri, tumeamriwa na Yesu. Sasa wewe umekaa tu mtumishi, ndugu yangu, na una amri ya Yesu Kristo. Vipi siku ile mbele ya kiti cha enzi utasimamaje huko kama fukara? Unasubiri kuhukumiwa, mikono nyuma, unatetemeka, huna ujasiri. Lakini kama ulimtumikia kwa uaminifu, umekwenda kila mahali. Mimi bahati nzuri nina uzoefu wa wazee wangu wa kanisa. Nilibahatika nikiwa Monduli, pale kuna chuo kikubwa cha jeshi, na pale Kigamboni kuna kile kikosi cha wanamaji wanaita Navy. Wazee wangu wa kanisa hayo maeneo walikuwa wanajeshi. Wanasema siri mojawapo ya jeshini hawawezi kuamini, na mtumishi wa Mungu hapa alikuwa mwanajeshi, anaweza kuungana na mimi ili kuliona kama kuna uhalisia. Walikuwa wanasema kwamba kama maaskari wanafundishwa hawezi kuwa na utulivu kwenye nchi yake hata kama kuna amani, kama nchi ya upande huu na ya upande huu na huu na huu nyuma, kama hawana amani, lazima wakae tayari tayari. Lazima wakae tayari tayari, lolote linaweza ikatokea nchi hii.
Maana yake kule majeshi yanakuwa yanaangalia angalia usalama wa nini, wa mipaka yake. Maana yake ni ulinzi wa nchi yao. Wanajeshi ni walinzi wa nchi yao. Sasa walikuwa wananiambia wazee wa kanisa, siku moja nikahubiri hubiri moja, nikatumia yale maneno yao kwamba Mkristo yeyote, kama wewe ni Mkristo, unajitambua wewe ni Mkristo, una jirani yako upande huu na upande huu na huu na huu hajaokoka, unalala usingizi kabisa, unaridhika. Unalala unaridhika kabisa kwamba hii hawataenda mbinguni hawa. Wewe utaenda? Kwenye kigoda chetu hapa uko wapi? Haupo kabisa. Huna mahusiano na Mungu na Wakristo wenzio huwezi kuhusiana nao kwa sababu yule ambaye ni jirani yako hajaokoka, huna habari naye. Wewe ukitoka tu una 50 zako na mambo mengine. Hebu chukua jukumu, usiwe na amani kama majirani zako wa pande nne zinazokuzunguka kama hawajaokoka. Hiyo ni Yerusalemu yako. Ukianzia hapo kuwaleta kwa Yesu, utaanza kuwa na usalama kwamba nina uhakika familia hii hapo na hapa na hapa, na wote tukifanya hizi nyumba, wote mlioko hapa, kina nani watabaki? Si kila mtu ana jirani upande huu na huu na huu. Si ni hesabu rahisi tu ndogo tu ya kufanya. Familia nne tu zinazokuzunguka hapo, wanatutukaga ujikinyera gete mpaka watafanya nini? Wanaokoka. Yaani wasumbue kila wakati, waombee, waonyeshe ukarimu na upendo, wajali. Lengo lako walete kwa Yesu, ndiyo kukamilisha utume mkuu. Wafanyeni kuwa wanafunzi wangu kwa upendo na uvumilivu wote. Ndiyo kazi ambayo Bwana Yesu aliifanya. Kanisa la Afrika limeshindwa kufanya kwa sababu limezoea kuwa ombaomba vya kupewa tu. Lakini kanisa la Afrika limezoea kufikiri kuwa ni maskini sana. Ni kweli ukijilinganisha na makanisa ya ng'ambo, sisi tunaweza kuwa maskini kabisa. Lakini tukimtazama Mungu, nasi tu matajiri. Tena kanisa linao Wakristo wengi ambao ni matajiri, wanaopenda kutumia mali yao kwa kazi ya Bwana, lakini hawaelimishwi na kuhamasishwa kufanya hivyo. Wachungaji, tumejisahau kuwahamasisha Wakristo kufanya hivyo. Wakristo hawajui. Wakristo wanatakiwa kuambiwa neno la Mungu. Tukiwaambia stori zingine tu, hatuwaambii neno la Mungu na wajibu wao wa kufanya kwa mujibu wa maandiko na kuonyesha uhalisia, hawatajua. Mungu atatulaumu. Tunapaswa kusoma neno la Mungu na kuwafundisha Wakristo. Inawezekana ukiuliza haya ninayozungumza hapa, Wakristo wengi wanasema mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa sijui. Watajifichia kwenye sijui. Lakini kiukweli wanajua, ila hawazingatii, kwa sababu kama Mkristo unakosa kuwa na Biblia, maana yake si huzingatii. Kama huna Biblia nyumbani, si ni hatari sana? Ni hatari sana, si ndio? Nani ana kipawa cha kuishika Biblia kichwani alafu anakuwa anakuja kanisani mikono mitupu? Nani anaweza? Vitabu 66 vyote, maelfu ya ya mistari huko. Mkristo, tamani kuwa na Biblia. Biblia ni mazungumzo yako na Mungu. Msikilize Mungu kwa njia ya kusoma. Ukipaza sauti yako kuomba, na wewe unamwambia Mungu. Maana yake tunapomuomba Mungu kwa sauti zetu, tunamwambia Mungu. Lakini Mungu anatupima, je, wewe unaniomba hivyo? Wewe huwa unanisikiliza? Kumsikiliza Mungu ni kusoma neno lake. Kama husomi maneno anayozungumza humu, hana haja na wewe. Wakati mwingine tunaweza kujikuta tunapiga kelele, shuka, shuka Bwana, tunakuomba nini na nini. Mungu akikuangalia kwenye miwani yake anaona hata hujali kusoma Biblia, utapata majibu? Hupati, kwa sababu huna mahusiano naye. Kuwa na mahusiano na Mungu ni kusoma neno lake. Kaa kwa utulivu, zungumza na yeye, amesemaje, umesemaje katika maandiko? Bwana amesema hivi na hivi. Ndipo unaomba, Bwana, ninalitii neno lako, umesema hivi na hivi na hivi, ninakuomba na mimi niwezeshe hivi. Unapitia kwenye neno la Mungu. Ukiomba maombi yako, safari ya maombi yako kwenda kwa Mungu, hakikisha unapitia wapi?
Kwenye Biblia hakuna njia nyingine. Huwezi kupita shortcut kumwomba Mungu akakupa. Lazima upite kwa maandiko. Kwani siku ile Yesu anajaribiwa kule nyikani, shetani alimwambiaje? Imeandikwa malaika jirushe kutoka hapo, maana imeandikwa malaika Mungu atakuagizia malaika watakuchukua, hutajikwaa mguu wako kwenye jiwe. Si ndivyo ilivyoandikwa kwenye Biblia? Na shetani anasoma Biblia. Shetani anaweza kuja kukujaribu kupitia maandiko. Utasemaje kama huisomi Biblia? Je, utasema imeandikwa? Sijui utaanza kukemea, shindwa kwa jina la Yesu. Imeandikwa hivyo. Imeandikwa hivyo. Utaanza kukemea, kumbe unajikemea mwenyewe kwa sababu hujasoma kanuni ya kumshinda shetani. Iko kwenye Biblia. Pitia kwenye neno la Mungu. Yesu alimwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa, mwabudu Bwana wako peke yake. Imeandikwa. Yesu alitumia imeandikwa kwa sababu gani? Alikuwa na neno. Unalipataje neno wewe katika maisha yako la kusema kama hata huna Biblia? Wakristo, si ni aibu sana? Si ni aibu sana? Kuna maaskari wanatumwa kwenda vitani bila silaha? Hakuna. Kwa sababu kule kuna adui. Adui yetu ni shetani na silaha yetu ni neno la Mungu. Imeandikwa shetani. Hata kama tunamuomba leo kumfungua mtu, imeandikwa katika neno. Tumia ujasiri. Imeandikwa. Mimi huwa ninaomba wakati mwingine namkumbusha mapepo hata kama mtu amepagawa kwamba kumbuka siku ile aliposhuka kuzimu. Nani alishuka kuzimu akanyang'anya ibilisi funguo? Mara nyingi mapepo haya linapiga kumbukumbu, linajua kwa sababu yalikuwepo tangu zamani. Alinyang'anywa mkuu wetu ibilisi alinyang'anywa funguo. Muaibishe, mwambie mkuu wenu alinyang'anywa funguo za mamlaka, na hizo funguo nimekabidhiwa mimi, nimeambiwa nenda kwa waweke huru watu, nimeambiwa kukanyaga inge na nyoka na nini, kwa jina la Yesu ng'oka. Tumia mamlaka. Unapotumia mamlaka lazima upite wapi? Pita kwenye Biblia. Yaani usitumie mdomo tu na maneno umekalilishwa mahali fulani, pita, kanyaga, fanya namna gani, pembe zote fanya. Kama huna neno la Mungu ndani yako kupita humu ili wafungue watu. Yaani ni maigizo tu kama wacheza singeli tu, kama wapiga ngoma wengine. Pita ndani ya Biblia kuwafungua watu. Maana hili ndiyo neno, hii ndiyo silaha tuliyopewa, kwa sababu hii ndiyo imevuviwa na Roho Mtakatifu. Na siku ile wanafunzi wa Yesu aliwaambia nitawatumia nguvu. Maana yake Roho Mtakatifu atashuka, atawasaidia. Huyu atawatia nguvu, atawapa ujasiri. Na waachia neno. Huyu atakuja kuwapitisha kwa usahihi pia katika neno. Hata nena kutoka yaliyo yake, atanena kutoka yaliyo yangu, yaliyomo humu, ya Yesu Kristo yaliyomo humu. Maana alipokuwa anawaambia wanafunzi wake, huyo Roho atakapokuja hata nena ya kwake, atanena ya kwangu. Ya Yesu ni yapi? Kanisa, ya Yesu ni yapi? Ya Yesu ni yapi ambayo alikuwa anazungumza na mitume wake? Biblia. Yaani itazame Biblia kila siku kuanzia sasa. Hayo ndiyo mazungumzo ya Yesu Kristo katika maisha yako. Mungu atubariki. Asanteni sana, tumechoka pia joto, lakini naomba kwa sauti tu hizi ndogo ndogo, pokea hivyo hivyo. Mungu akusaidie uanze upya, lakini tumia nafasi yako pia kila wakati. Jifunze kusikiliza sauti kubwa na sauti ndogo. Asanteni sana, tuombe. Na kutukuza Mwenyezi Mungu kwa sababu ya watumishi wako na kanisa lako, yale ambayo umeniwezesha kusema nao siku ya leo, na kuinua na kukuhimidi wewe. Naomba uendelee kusema pamoja nasi, endelee kuwatumia watumishi wako haya kujifunza ili kuifanya kazi yako. Yesu utakapokuja, kila mmoja aweze kujibu sawasawa na ulivyomgawia. Kila mmoja aonyeshe matunda ya kazi yake. Asante sana kwa sababu umetuita, umetutuma, umetuambia tukawafanye watu kuwa wanafunzi wako, sio wanafunzi wetu. Tukakutaje wewe kwao, wakuone wewe kupitia maisha yetu. Na sasa Mungu, tunapoenda kupumzika, tunahitaji kibali chako, turejeshe tena baadaye kwa ajili ya kuendelea na neno lako. Na kubariki wewe na kukutukuza kupitia jina.
La Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amina. Mungu atubariki.